Kenya imeamua, mimi nataka niwaambie, ukienda huko Central watu wote wako na William Ruto. Ukienda Western watu wako na William Ruto. Ukiingia Masailand watu wako na William Ruto. Ukienda Northeastern watu wako na William Ruto. Sisi hapa Coast tuko na William Ruto na si tafadhali. Ama namna gani? Ati nasikia watu wanasema huko, oh, sijui hii ni ngome sijui ya nani. Ngome ya nani? Ngome ya pwani ni ya mpwani mwenyewe, na mpwani ameamua safari hii ni William Samoei Ruto. Ni maisha ya wapwani, na wapwani wako na maamuzi yao. Kama tulifanya uamuzi kukupa wewe kura, haimaanishi sisi ni mabibi zako. Kwamba ukitoka huko ukija utasema oh, sisi tumewekwa, umetuweka.
Boss alianza mapema, so amepea Aisha.
We, tulikupa kura kwa sababu ulikuja ukatizungua, ukatutapeli, ukatubrainwash, tukafikiri wewe ni mtu.
After Aisha hawa MPs kama wangapi? Four.
Na hivi sasa akili zetu zimerudi mahali kwake.
Hapana, sasa imeenda kwa MP. So sinakuwekea kila kitu kwa ndege alafu tujaribu tukimbie.
Tumetuliza na tutafanya maamuzi ya busara. Na unavyotuona, kwanza nipendeze sana mimi, maaskofu wetu karibu wote sasa wa Kilifi County unawaona nyuma ya jukwaa hapa.
Haya, sawa.
Na mimi nataka nikuhakikishie naibu wa rais, hawa maaskofu tumekaa nao, wanaangalia vile nchi inavyoenda. Ni askofu gani hata wale wengine ambao wako kule juu, ambaye kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, ambaye utaenda kusimama na mtu anayesema makanisa yavunjwe? Imani zetu hata kama tuko chini ya miti tuheshimiwe. Tutamwabudu Mungu hata kama hatuna kanisa, tunaanzisha kanisa chini ya mti. Hiyo si biashara yako. Wewe na mijipesa yote umejenga ngapi hizo kanisa? Wewe ukienda sipeleka baa hizo pesa zako kwa sababu ya ulevi, funakuza sino. Hebu msitupimie hewa. Alijaribu Mbadi kutupeleka bungeni kule kutupimia sadaka tutakayotoa pia ipimwe nayo. Kwa hivyo sisi hatutapangwa, tumejipanga. Mungu tunampenda, wengine tuko hivi kwa neema. Tutamrudishia nini Mungu kama hatutajenga nyumba zake?